Charles, ukasema kwamba mtoke Tanzania mwende Komoro.
Ya, nashukuru sana Raheli na nashukuru pia watazamaji wa Shirika la Utangazaji la Taifa TBC. Sisi ni wafanyabiashara katika sekta binafsi ya Tanzania, lakini tumejaribu kufikiri namna ya kutoka nje. Soko la ndani sasa limekuwa ni soko lina changamoto, lakini sasa kuligombania hilo hilo kila siku, sasa ni lazima sasa kama sekta binafsi tufikiri namna ya kujipanua kutoka nje, na sasa sisi tukaamua kuweza kutafuta maeneo mbalimbali, na sehemu mojawapo tulikwenda nchini Komoro.
Kwa nini Christopher, William, kwa nini mkachagua Komoro?
Komoro ina nafasi kubwa sana, hasa ukiangalia mahusiano ambayo tumeshakuwa nayo tangu kipindi cha nyuma. Tunakumbuka walikuwa na machafuko, sisi ndio tukawa kwa msaada kwao. Sasa kutokana na hilo kulionekana kuna umuhimu wa watu kwenda kufika Komoro kuangalia fursa ambazo zipo, na ikumbukwe pia kwamba ile nchi inajulikana mahusiano na nchi nyingine ni mbali. Tanzania ndio karibu, lakini kwa kipindi kirefu watu wafanyabiashara walikuwa hawajalifungua soko hilo. Kwa hiyo baada ya kusikia kwamba kuna uwezekano wa kukutana na watu wa Komoro kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania, basi tuliamua kutumia fursa hiyo.
Na fursa gani ambazo mmeweza kuziibua kule kwamba tukifanya biashara na hawa Komoro tutanufaika kama Watanzania, lakini na wenyewe watanufaika kupitia kwetu ndani ya mwaka mmoja, wakati mnatafuta masoko mpaka sasa hivi mmejiimarisha kule, fursa gani ambazo mmeona kweli kule zinatakuwa na manufaa sana?
Ndiyo, fursa Komoro ni nyingi sana, nyingi sana, lakini labda nitoe tu utangulizi mfupi. Komoro ni nchi ndogo, lakini sehemu yake ya uzalishaji iko chini sana. Wakomoro hawazalishi karibu kila kitu, kwa kila kitu wanaingiza kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo maeneo yote ni maeneo ya fursa. Labda mimi nijikite tu katika eneo hili la nafaka ambalo mimi ni sehemu yangu.
Nafaa.
Kuna biashara nzuri sana ya mchele nchini Komoro, japokuwa inafanywa chini ya usimamizi na uangalizi wa moja kwa moja wa serikali, lakini Komoro kwa takwimu nilizonazo tani 60,000 zinaliwa na wananchi wa kawaida wa Komoro. Kwa hiyo ni eneo ambalo Tanzania ama mtu mwingine yeyote anaweza akaingia na kuweza kufanya hiyo biashara. Lakini pamoja na maeneo mengine ya nafaka kama ngano pia inalika sana nchini Komoro.
Na katika masuala ya utalii, William, vipi Komoro?
Kuna nafasi kubwa sana kwa sababu hata katika ziara ambayo tulifanikiwa kuifanya tuligundua kwamba swala zima la hoteli ni tatizo, lakini sehemu ya Komoro ni mahali ambapo hata Watanzania labda wengi tumezoea kwenda Zanzibar au wengi wamezoea kwenda tuseme visiwani kwa ujumla, lakini pale napo kuna sehemu nzuri sana. Kuna beach ambazo watu wanaweza wakaenda wakapumzika. Kuna maeneo mazuri ya kuweka hoteli ambazo unakwenda umetulia, hakuna tuseme, kutokana na kwamba nchi haina watu wengi, kwa hiyo zile vurugu vurugu za kawaida za mjini hazipo. Na swala zima la utalii nafikiri wengi wanaenda mahali kupumzika, sio kwenda kupata shida. Unaondokana na kero zile za kawaida. Kwa hiyo kwa Komoro, kutokana na kwamba wao wenyewe hawana watu, hamna watu wengi, kama Moroni tulipokuwa hakuna watu, mpaka unaweza ukawa unafikiri ile nchi labda watu walihama, lakini ukweli ni kwamba kutokana na hilo, sekta nzima ya utalii ina nafasi kubwa sana, hasa upande wa mahoteli. Kama ukiweza kuwekeza katika upande wa hoteli, kwa maana ya hoteli zenyewe facilities, lakini pia na watumishi. Hakuna kabisa watumishi wa hoteli. Tulikuwa tunapata shida na bwana hapa, hata maongezi tu na wale wenyewe kwamba tunahitaji kitu hiki ni tatizo, hatuelewani.
Wale wanazungumza lugha gani, William?
Wana mchanganyiko wa Kifaransa, lakini pia wana lugha yao ambayo kidogo inafanana na lugha ya Kiswahili. Charles, unakumbuka?
Kingazija.
Kingazija sasa.
Kingazija.
Kinafanana na Kiswahili.
Kwa kuna maneno tu tunakopana.
Kiswahili. Yeah.
Yeah.
Aha.
Mfano ukisema marhaba. Marhaba kwao ni asante. Kwa hiyo asante sana, wanasema marhaba minji minji. Yaani asante sana sana. Kwa hiyo tunaingiliana pia katika lugha sana sana.
Aha.
Lugha ya Kingazija na lugha ya Kiswahili. Yeah.
Mnafikiri kwa nini Charles kwamba Wakomoro mnasema hawazalishi, Hebu tupeni jiografia yake, kwa nini hawazalishi kwa uchache wao, ama eneo waliopo kwamba ni visiwani sana, au tunazungumzia utamaduni leo, au ni zetu mila zao na desturi, kwamba naamini ni Waislamu wengi kule, kwamba labda na ile tu kwamba ni ule umwinyi.
Yeah.
Tuanze na Chaze.
Ya, kuna sababu nyingi kweli ambazo sisi tumezigundua. Kwanza, Komoro ni nchi ambayo ina uraia wa nchi mbili, dual citizenship. Na population ya Komoro mpaka sasa hivi ni watu kama 900,000, hawafiki milioni nchi nzima.
Ina maana hata Zanzibar ni wengi.
Hata Zanzibar ni kubwa kwa maana ya Komoro, lakini wana uraia wa nchi mbili. Kwa hiyo na kwa sababu wamekaa chini ya Mfaransa, na Mfaransa amewateka sana. Kwa hiyo Wakomoro walio wengi baada tu ya kuwa wamefikia namna fulani ya hali ya maisha, wengi wanakimbilia kwenda kuishi Ufaransa. Wakiishi kule Ufaransa, kwa hiyo wale wategemezi zao kule nchini Komoro wanawatumia pesa za matumizi. Kwa hiyo hata uchumi wao katika sehemu kubwa unategemea diaspora ambayo kubwa inatoka nchini Ufaransa. Kwa hiyo wale wanaobaki Komoro kimsingi ni wale ambao hawana uwezo mkubwa, na wenye uwezo wengi wanakwenda kuishi nchini Ufaransa.
Sawa sawa. Na katika sekta hii ya utalii, nimesema kwamba kama Watanzania wanapata fursa kama mlizozipata nyinyi, ni vyema kawekeza kwenye masuala mazima ya hoteli. Changamoto ni zipi sasa, William, katika uwekezaji huo nchini Komoro? Kwamba umetoka Mtanzania kwenda kule, tuseme muunganiko connection ya Tanzania na Morocco katika swala hili la utalii, changamoto ni zipi kuhakikisha kwamba wewe unafanikiwa, lakini na Tanzania nayo inaendelea kujenga jina kama Tanzania ni msaada mkubwa kwa Komoro?
Ngoja niongelee jambo moja. Tulijifunza kitu pia kwamba inawezekana wapo wengi sana wanaokuja kwenye vyuo vyetu hizi vya vilivyoko mjini Kariakoo, wapi, kwa sababu hata Kiswahili walichokuwa wanakiongea unajua kabisa huyu sio cha hapa. Lakini kuna ambao tuliwauliza wakawa wanasema huwa wanakuja mara moja moja, na baadhi ya watu wakasema kabisa kwamba wanajifunza mle mle mjini Dar es Salaam, wengi wanakuja Dar es Salaam. Kwa hiyo katika vile vyuo inaonekana ndipo wanajifunza, ila sasa kwa bahati mbaya au sijajua kama ni utaratibu tu uliopo, bado hawajaweza kuingia au kujifunza kwa taratibu zinavyotakiwa kufanyika. Sasa kutokana na hilo ni nafasi kwetu sisi, kwa sababu ni rahisi sana kwao kuja hapa kuliko kwenda Kenya, kuliko kwenda sehemu nyingine yoyote. Kutokana na hilo, sisi badala ya wao kuja kwa kutumia labda vyuo kama VETA au Chuo cha Taifa cha Utalii, kulikuwa na uwezo wa kuanzisha kama program maalum kwa ajili ya kufundisha, kwa train wale watu hasa kwenye huduma za hoteli. Hiyo
Kwa sababu inaonekana sasa hapo William kwamba mnaenda kuanzisha biashara, mnaenda kuwekeza kwenye hoteli, masuala mazima ya utalii, lakini unakuja kujikuta kwamba manpower huna.
ndio hakuna.
Aha.
Na kutokana na hilo, ukweli ni kwamba hata tulivyoona hata huduma za hoteli kwa unaona ni watu ambao inaonekana kabisa wanamchukua mtu labda mtaani, anakuja kwa sababu ni mama ana uwezo wa kutafuta na kudeki, lakini yeah, hawana.
Na kupika na kadhalika, lakini ile professional haipo.